Kama ilivyo kawaida, leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana kupitia The Third TV, and the good news ni kwamba nimefurahishwa sana na kitendo ambacho kimefanywa na timu ya Jua Kali kwa ajili ya kufight na masuala mazima ya ugonjwa wa kansa. Lakini leo bwana, topic yangu iko tofauti kidogo kwa sababu nimekuja na jipya. Unajua katika Jua Kali kuna wasanii wengi sana, na najua kuna watu ambao hawafuatilii katika mitandao yao ya kijamii na kuna watu ambao mmezoea kuwaona tu na kuwachukulia poa wanapokuwa katika tamthilia ya Jua Kali. Sasa leo nimekuletea uone jinsi ambavyo wana drip na wanatokelezea vizuri sana, na nitakuletea top 5, ikibidi basi hata top 10 ya wale mastaa wa Jua Kali ambao wanajua kuvaa, yani akivaa na vafu anapendeza mpaka anapendeza tena, japokuwa humu katika tamthilia hii hapa Jua Kali anaonekana ni mtu wa kawaida sana. Mfano mzuri ni huyu hapa Judith. Watu wengi tumezoea kumuona kwenye Instagram, I mean kwenye Jua Kali DSTV akiwa na muonekano huu hapo wa kawaida sana huo, lakini sasa akiswitch, I say utampenda sana. Namba 7 imeshikiliwa na Love kutokea katika tamthilia hii hapa Jua Kali, japokuwa bwana Love yeye hata kwenye tamthilia ya Jua Kali waga ana drip, yani anavaa alafu anapendeza. Lakini sasa ushapita kwenye ukurasa wake wa Instagram ukapata kuona the way ambavyo anavaa akiwa nyumbani kwao, ama let's say anaenda zake kanisani. Ni Mkristo huyo eh? Anyway, labda anaenda zake katika events. Mara nyingi Love amekuwa akipata muonekano fulani hivi amazing sana. Sasa sijui kama yeye ni designer ama sijui kama kuna mtu waga anamdesignia nguo zake, I don't know, lakini mimi ninachojua ni kwamba Love katika swala zima la kupendeza bwana huwaga hafanyi masihara hata kidogo. Na kama ambavyo mnaelewa kwamba watu wengi wanategemea labda kwa sababu the way Love alivyo basi anaweza akakosa nguo nzuri, yani unajua eh? Lakini bwana iko vice versa. Yani wewe ambaye unahisi kwamba huwezi kukosa nguo, I mean, yeah, huwezi kukosa nguo nzuri, unaweza ukakosa kupendeza kama ambavyo Love mara nyingi waga anapendeza. Once ukishajua mwili wako unataka nini, basi unakuwa umemaliza kila kitu. Kuna watu hawajuagi miili yao inataka nini. Unakuta mtu una kitambi ndugu yangu kama kichuguu, lakini bado mtu anakuwa ameng'ang'ania viguo vya kubana tumbo, mama anang'ang'ania vi high waist, basi anajikuta anatokelezea kama kituko. Lakini sasa Love kwa sababu tayari ameshajua kwamba yeye ni nguo gani zinampendeza, basi waga anahakikisha anavaa ama anaishi katika mazingira ambayo yanakuwa yanamfiti yeye mwenyewe. So namba 7 imeshikiliwa na mwanadada Love kutoka kwenye tamthilia hii hapa ya Jua Kali. Na kikubwa ambacho nakipendaga kutoka kwa Love ni kwamba hajali wala nini. Yaani kuna watu wanaongeaga maneno ovyo ovyo, unajua kuna binadamu wengine akili zao kidogo sio nzuri, lakini Love waga anaichukulia hiyo na kuigeuza kuiweka katika utani ama masihara, basi wanajikuta wanakosa kingine tena cha kuendelea kumbully, maana hizo ni bullying jamani. Which is very bad thing. Watu wanachukulia poa sana bullying, lakini hawajui tu inaleta madhara gani katika psychology ya mtu. Namba 6 bwana imeshikiliwa na mwanadada Lisa kwenye Jua Kali. Anaitwa nani? Kama unakumbuka hebu drop hapo jina lake. Mimi nataka wewe ndo uandike jina lake tuone kama mnakariri, mkikutana nao njiani mtawakumbuka. So huyo hapa anaitwa Lisa kutokea kwenye hiyo hiyo tamthilia ya Jua Kali, na hapa bwana utaona the way ambavyo waga anahakikisha anatokelezea on point. Huyo msichana bwana katika swala zima la muonekano waga analipa sana kipaumbele ili swala zima la muonekano, hasa kwenye muonekano wake wa uso. Hapa nazungumzia makeup, nywele pamoja na nguo kwa ujumla, yani naweza nikasema outfit. Akiwa kwenye Jua Kali, sasa hivi amebadilishiwa role. Mara ya kwanza alikuwa anaigiza kama mdangaji fulani hivi katika club ya Madam Simba kule, but this time amekuwa house girl katika nyumba ya Mr. Bill, na huku analazimika kuvaa uniform za kazini, na huu ndio muonekano wake anapokuwa kazini, au sio? Sasa tukirudi katika real life huku mtaani, utagundua kwamba huyu mwanadada bwana ni chombo, alafu ni chombo tena, kwa sababu yuko vizuri katika kuhakikisha anachagua nguo ambazo zinamfaa, zinampendeza, si mnaona eh? Yes, kwa hiyo ni mtu fulani hivyo wa mafashion, maswaga kama hivyo ambavyo unaona, na Mungu amembariki kuwa na kamwili fulani hivi ambako kakivaa kitu chochote kile kanapendeza, basi we tunakoma huku mtaani. So Lisa ni moja kati ya watu ambao bwana wanastahili pongezi zao kwenye swala zima la kupendeza. Of course wengine wanafanyaga Kupendeza kwa ulazima, lazima mtu apendeze kwa sababu ya brand, au sio? Kwa ili ujibrandi basi lazima uwe na muonekano mzuri, na ili unataka heshima kwa watu wa kuheshimu, bwana, waishi kwenye brand yako, basi ni lazima uwe na reception ambayo inaeleweka. Yaani mtu akikuangalia hivi mapokezi yawe mazuri. So mtu anaingia kwenye ukurasa wako wa Instagram anakutana na local, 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 everything is local. Yani utafikiria unaishi maisha yako yale ya kawaida sana. Of course na wao pia wanaishi kama sisi kwenye majumba yao, lakini inapokuja swala la kujibrandi na masuala ya kujipeleka mbele ya dunia huko, lazima wahakikishe wanatokelezea vizuri. So nambari 6 imeshikiliwa na mwanadada Lisa Actress. Namba 5 bwana imeshikiliwa na huyu mwanadada Beauty with Brain, anaenda kwa jina la Godliver Gordian au Anna kama ambavyo wengi tumezoea kumuita hivyo kwenye tamthilia ya Jua Kali. Kitu kimoja ambacho ni kizuri zaidi kwa huyu mwanadada, yeye waga anavaaga decent clothes, yani waga anahakikisha kwamba nguo zake anazovaa anajisitiri. Hivi wale ambao mliangaliaga Siri ya Mtungi, ni huyu ndio alivaaga swimming costume na kuingia nazo kwenye maji au ni yupi? Maanake ni imekuwa kitambo kidogo, alafu design kama vinaanza kunipotea. Kama si huyu basi ni yule mke wa yule mzee alivaaga swimming costume na kuingia nayo kwenye swimming pool, ikiwa ni moja kati ya sini ambayo alitoka kucheza. Lakini sidhani kama sini za namna hiyo Anna anaweza akazicheza tena, yani za kuacha mwili nje, kwa sababu kwanza ameokoka, nowadays amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kumwabudu Mungu, lakini pili sasa hivi amekuwa mke wa mtu, na swala la kufunika mwili wake na kuishi katika namna fulani hivi, njia fulani ya heshima, Anna ameanza kulifanya hili swala muda kidogo, si hivi karibuni tu. Na the way unavyomwona Anna anavaa kwenye tamthilia Jua Kali huku, basi asilimia 80 mpaka 90 ndivyo hivi ambavyo anavaaga pia akiwa nje ya tamthilia hii hapa ya Jua Kali. Si mnaona mavazi yake ya design hii ni mavazi mazuri sana yenye kumtafsiri mtu ambaye anaonekana sasa ni mtu mwenye heshima zake, au sio bwana? So nadhani mtakuwa mmenielewa kuhusiana na mwanadada Anna. Na wale ambao mmefuatiliaga tamthilia Siri ya Mtungi, hebu nikumbusheni jamani, ni Anna ama ni nani ambaye alivaaga swimming costume na kuogelea? Kwa sababu I cannot even imagine ingekuwa ni kipindi hiki kweli angevaa. Alafu mbaya zaidi, hizi tamthilia ama kitu chochote ambacho unakifanya na kinaenda kutazamwa na watu waga vinaishi bwana. So unaweza ukafanya kitu leo and then kesho ukawa umebadilika, lakini kile kitu ulichokifanyaga kikaendelea kukuinda, unajua. Namba 4 imeshikiliwa na mwanadada Muki, mwenyewe anajiita Official Muki kwenye ukurasa wake wa Instagram, na huyu bwana ni mpya katika tamthilia ya Jua Kali. Of course ni ingizo jipya hili, lakini tangu aingie kwenye hiyo tamthilia kiukweli imechangamka kwa sababu kuna testi fulani hivi imeongezeka. Sasa huyu mwanadada bwana amenyolewa nywele siku za hivi karibuni, lakini bado muonekano wake umezidi kubaki pale pale, na pengine anaweza kuwa ameongezeka uzuri kwa sababu kuna watu ambao hii confidence ya namna hii kuweza kunyoa kipara na kichwa kikabaki vizuri namna hii hatuna, kwa sababu tukinyoa vipara vichwa vyetu ni kama baba ubaya. Nadhani wale ambao mlikuwaga mnaangalia zile katuni za Sani enzi hizo, nadhani mnamkumbuka vizuri sana Baba Ubaya, kwa sababu alikuwaga na kichwa fulani hivi, kwenye utosi kina bonde, kisogoni kina bonde. Sasa kichwa cha design hiyo ukinyoa upara, ndugu yangu, unatafuta attention kwa watu, maana kila utakakopita basi watu watakuwa wanakuangalia wewe tu. Lakini sasa Muki ama Femi kupitia tamthilia Jua Kali anafahamika hivyo. Yeye bwana muonekano wake ni huo hapo, na tukizungumzia outfit kwenye swala zima la kuchagua mavazi ya kuvaa, Muki yuko vizuri sana. Sasa sijajua kama Muki tayari ana mtoto ama vipi, lakini umbile lake limekaa poa ile kinoma. Unaweza kusema ni kamwali fulani hivi kama miaka kadhaa, lakini kumbe unaweza kuta age imekwenda kweli kweli, lakini kwa sababu amebarikiwa basi anakuwa na muonekano mzuri tu vyovyote vile atakavyokuwa, au sio bwana? So huyu ameshikilia nambari 4, na wacha tuende tukaangalie namba 3 imeshikwa na nani. Kuna watu wanaweza kusema sijamuona akiwa amepaka makeup. Here you go. Hapa ndio akiwa na muonekano wa makeup, lakini hapa akiwa hana makeup. Ama nikupeleke na muonekano wa nywele. Okay. Kwa wale ambao tayari mmeshasahau kwamba waga anavaa wigs, anaonesha nywele zake, basi akiwa na Ama akiwa na nywele zake muonekano wake ndio unakuwaga hivi. Kwa hiyo kama kuna watu ambao hamfuatiliagi ma Instagram wapi huko, unaweza tu ukamfollow akaunti yake inaitwa Official Muki, basi utakuwa unaweza kuona kila kitu ambacho anakiposti. Wewe ukiwa kama ni shabiki na mdau wa Jua Kali, hii itakuwa ni nzuri kwako kwa sababu utakuwa unawafuatilia wasanii wako bwana kupitia akaunti zao za Instagram na utakuwa unatoa support moja kubwa sana. Namba 3 imeshikiliwa na Mrs. Haji Sunday Manara kama ambavyo anafahamika hivyo kwa sasa baada tu ya kuolewa na Haji Manara, na of course tumeanza kumfahamu kupitia tamthilia Jua Kali. So alikuwa na haso kitambo. Kwa sisi ambao tunapenda mambo ya entertainment tumeanza kumuona na kumfuatilia muda mrefu. Alishawahi kuwa muimba singeli huyu mwanadada, nadhani hata yeye mwenyewe akiona hii video atashangaa kwamba huyu amejuaje, but we know kwa sababu tuko kwenye industry na tunafuatilia vipaji vipya na vya zamani bwana, tunajua kila kitu ambacho kinaendelea. So Zai bwana alishawahi kuimba singeli, lakini sasa hivi hizo nyimbo zake alikuwa ameziweka Instagram, ila kwa sasa hazipo. Lakini ameshika nafasi ya 3 kati ya watu ambao waga wanapendeza sana, na siku za hivi karibuni ndio kupendeza kwake kumeongezeka kwa sababu hela inapumua. We, mume ni boss. So Zailisa bwana ameingia katika hii list kutokana na mionekano tofauti tofauti ambayo amekuwa nayo, pamoja na sherehe ambazo amekuwa akizifanya ama kufanyiwa, ikiwa ni pamoja na engagement, harusi, mialiko na nyinginezo. Tumeona akiwa na outfit tofauti tofauti. Unajua sometimes unaweza ukawa mzuri lakini tatizo likawa ni moja tu, hela. Unaweza kuwa mzuri sana lakini ukiwa huna hela, yani wewe unaonekana kama gari ya milioni 900 ama milioni 950 huko, lakini iko kwenye vumbi, so haionekani ule uzuri wake. Sio, mnanielewa? Lakini Zai tangu apate hela kutoka kwa Bebe, hey, siku hizi imekuwa ni hatari na nusu hatari fire, unaona eh? Kuna wigi za bei ghali sana zinavaliwa, kuna nguo expensive sana zinavaliwa, kuna makeup kali sana na maphotographer wa hela nyingi ndio ambao wamekuwa wakipiga picha za Zailisa, kitu ambacho kinamfanya aongeze uzuri wa muonekano wake. Hongera sana mwanadada Zailisa, umeokota dodo chini ya mwembe baby. Mbona kazi ipo. Sasa Zai ameshika nafasi ya pili kutokana na outfit, makeup na uchaguzi wa nguo. Hivi unajua kuna watu waga wanavaa nguo nzuri lakini hawapendezi. Hivi mshawahi kugundua hiyo kitu eh? Yes, sasa hapo ndo tunaongelea katika uchaguzi mzima wa nguo pamoja na kuwa na damu ya kupendeza. Kwa sababu mtu mwingine anaweza kuwa anakosea namna ya kuchagua nguo, anajikuta anapoteza hela kwenye nguo nzuri lakini hapendezi bado kwa sababu hizo nguo sio design yake, aka sio type yake. So Zai ameshika nafasi ya tatu. Wacha tuone nafasi ya pili na tuone nafasi ya kwanza amekamatwa na nani, lakini hutaamini ambaye amekamata nafasi ya kwanza, yani utabaki kinywa wazi hapo. Bwana, nafasi ya pili imekamatwa na mwanadada Lulu Diva, Diva Divana. Huyu hapa, yeye amekuwa ni mwigizaji wa siku nyingi kidogo wa tamthilia Jua Kali, na nadhani hii ndio tamthilia ambayo imempatia role kubwa na ya muda mrefu sana, na kufanya tuone kipaji chake. Of course Lulu Diva naye ameshawahi kuhangaika sana katika swala zima la kufanya sanaa ili aweze kutoboa, na tumeshaona filamu kadhaa ambazo alishawahi kuzifanya za Kiswahili Swahili zile, bwana akiwa na madera, unaelewa eh? Lakini sasa hivi amewekwa kwenye role fulani hivi ya kiofisi ofisi, kwa hiyo tunamuona tu akiwa katika mionekano ya kiofisi. Lakini sasa akitoka kwenye swala zima la maigizo, Lulu Diva ni mwanamuziki pia. So akiwa anajibrandi katika ukurasa wake wa Instagram, waga anahakikisha anatokelezea vizuri, kwa sababu kwanza hata hivyo ni mtu mkubwa huyu jamani, tukumbuke hilo. Huyu sio mdogodogo huyu, na sio tamthilia Jua Kali ambayo imemfanya tumjue, lakini tu imefanya tujue kipaji chake zaidi hiki cha kuigiza ambacho ndio alianzaga nacho kabla hata ya kufanya muziki eh. So Divana bwana, yani kwa sisi ambao tushai kukutana naye live ndio tunaelewa kwamba hakuna fekero katika uzuri wa Divana, yani hakuna filter ambayo tunasema kwamba inaweza kumbeba akawa na hivi muonekano huu. Katika maisha halisi Divana yuko hivi hivi ambavyo unamuona, anajitahidi sana kutunza ngozi yake, ana maintain mwili wake usinenepe ukajiachia sana, anakula kwa kiasi mwenyewe. So Divana ni moja kati ya watu ambao wanatuvutia na wanafanya tumfuatilie zaidi na wanafanya pia tufuatilie tamthilia ya Jua Kali. So sasa hivi hatumuoni sana Divana katika tamthilia ya Jua Kali.
Nadhani ni mambo ya kiufundi hayo, lakini tunaamini atarudi kwa kasi. Nadhani kuna sini tayari ameshaanza kuingia Diva, na kwenye sini hiyo ya Anna kuvalishwa pete tumemuona Lulu Diva na ameshika nafasi ya pili kutokana na muonekano wake huu mzuri kabisa ambao anakuaga nao. Sasa tuende tukaangalia namba moja amekamatwa na nani, kitu ambacho kitakushangaza kweli kweli. Here she is. Anaitwa Judith kutokea kwenye hiyo hiyo tamthilia ya Jua Kali. Sasa utashangaa kwamba inakuwaje, mbona Judith? Nataka uangalie tofauti kubwa ambayo ipo kwa Judith ambaye tunamuonaga katika tamthilia ya Jua Kali, au sio eh? Alafu ukitoka hapo twende zetu tukamwangalie Judith katika maisha ya nje ya Jua Kali. Angalia jinsi ambavyo anajua kupangilia mavazi yake, anajua kuishi na codes, anajua sana mwili wake ulivyo na anajivunia pia. Judith ni moja kati ya watu ambao wana flat tummy na ni watu wachache wenye hizo flat tummy. Tena flat tummy ya kuzaliwa nayo, sio ya kwenda Uturuki. So hii kitu inamfanya Judith kuwa ni moja kati ya watu ambao wanastahili kuchukua huu ushindi bwana. Na mara nyingi Judith hategemeagi nguo za aina hii tu kwamba ndio atokelezee, no, waga anavaa nguo tofauti tofauti na anapata muonekano mzuri vile vile. So Judith, kongole sana. Ametuonesha jinsi ambavyo mtu anaweza kuswitch kutoka katika muonekano wa ushago, Wakenya wanaita ushago wenyewe, kutoka kwenye muonekano wa ushago mpaka kuja katika muonekano wa mjini, au sio? So huyu ndio Judith wetu ambaye tunamuonaga katika tamthilia Jua Kali, na wengi waga tukiamini kwamba huyu anaweza anaonekana wa kijijini kama alivyo kwenye tamthilia Jua Kali. Nani kakwambia? Thubutu yako. Mtoto kisu huyo hapa, usimpimie. Huyu sijui kama hakuwaigi kuwa video vixen kwa sababu hizi picha zake naona ziko na tabia ya video vixen fulani hivi. So I'm not sure, lakini tutaendelea kufanya tafiti zetu ili tuweze kujua kama Judith ameshawahi kuwa video vixen ama ameshawahi kufanya hiyo kazi. Tutaendelea kufanya utafiti wetu ili tuweze kujua, kwa sababu sio kwa picha hizi bwana, ni hatari na nusu. Lakini sasa nambari moja imekamatwa na watu wawili, ni Judith pamoja na Mimi Mars. Hivi nani asijua kwamba Mimi Mars mzuri? Yaani haina haja ya kumuelezea sana. We all know that Mimi Mars ni mtu hatari sana, kuanzia kwenye muonekano, the way anaishi, yuko smart kichwani, lakini pia kipaji chake tunakipenda. Kwa hiyo Mimi Mars pamoja na Judith wameweza kushikilia nafasi hii hapa ya kwanza. Kongole sana kwa wote ambao umeingia kwenye hii listi, na kama kuna mtu ambaye ungetamani aingie kwenye listi tena, basi make sure tu una subscribe alafu drop comment yako hapo tuambie hivi unadhani nani kutoka katika tamthilia Jua Kali anastahili kuingia katika hii listi, au sio? Na nani kwenye hii listi tumemweka kimakosa maybe atoke? Eh bwana, na nani next time aweze kushika nambari moja kwa mtazamo wako wewe? Tuambie kwenye comment na sisi tutapitia comments zenu, tutahesabu kura zenu na tutafanya tena hii top 10 yetu ama top 7, either top 5, whatever, na tutakuja kuleta tena list.
YouTube na kitakuwa kinaongelea stori za watu na misukosuko ambao wamekuwa wakipitia, sio kwenye mapenzi tu, lakini hata kwenye maisha, ili tuweze kusikia stori za watu mbalimbali na niweze kuconnect na mashabiki zangu kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo thank you so much. Na baada ya hapo nikaona sio mbaya sana, nikawapa nyimbo ingine ya kufungia mwaka ya kwa uplift kidogo, maana.
Mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.